Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula Kajala, mpenzi wa Marioo, Mama Kija. Paula yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kushare video hii hapo ambayo naendelea kuitazama hapo, akiendelea kutamba na mimba yake. Mama Kija anaendelea kutamba na ujauzito wake, jambo ambalo mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii ambayo Paula Kajala ameweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kama shabiki huyu hapa alikuja akasema kwamba dada hajavimba pua wala uso, yani mimba imejua kumpendezesha walai. Dada hajavimba pua wala uso, mimba imejua kumpendezesha walai. Kuna watu mimba zinawaharibu kweli kweli, lakini Paula mashabiki wanadai ya kwamba mimba imempendezesha kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto wa nje, mimba ya mtoto ni ya nje, mtoto inakuwaje hapo? Kwamba Paula ni mtoto wa nje, mimba alionayo ni ya nje, je, mtoto inakuweje hapo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sie watoto wa 2000 mimba hazituharibu, zinaoharibu ni mashangazi tu. Akaeka emoji ya kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani ameharakisha maisha huyu, ilikuwa ampe muda mama yake mzazi amzalie ndugu yake. Akaeka emoji za kulia. Naambiwa kwamba Paula Kajala ameharakisha sana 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 maisha, ilipaswa ampe muda mama yake mzazi ili aweze kumzalia ndugu yake, huenda angekuwa kaka au angekuwa dada. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Miss Kajala ashakuwa grandmother. Miss Kajala ameshakuwa grandmother. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa sababu mimba yake sio ya stress balls. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi hapo ningevimba uso, pua, ningekuwa kama chura, maana mimba zimejua kuniharibu. Lakini Paula wangu namuona anapendeza na anatamba na mimba yake, lakini kapendeza sana Paula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Pau haijamvimbisha wala nini, au hiyo ni filter jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mbegu zimeendana na damu. Naambiwa mbegu za Marioo zimeendana na damu ya Paula Kajala, ndio maana tunamuona hajavimba. Faida ya kudanga shule alikataa, hiyo ndo faida ya kudanga shule alikataa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shikamoo kidume wa nguvu, mshindi wa kwanza wa mwaka huu Marioo TZ, wewe ndo kidume bora wa mwaka huu, hongera sana. Shikamoo kidume wa nguvu, mshindi wa kwanza wa mwaka huu Marioo, wewe ndo kidume bora mwaka huu, hongera sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akapendeza kama mimi nilienenepa nikakosa balaa, lakini wote hakuna kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiujumla amependeza kweli kweli, acha aendelee kutamba na ujauzito wake. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema filita hizo jamani, lakini yani nimefurahi sana, napenda sana mama, nakupenda sana dogo langu, mimi nakupenda mno. Lakini mama yake sasa hivi ataitwa bibi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na pia mzazi na mtoto wa kike niko pale, atajifungua mtoto wa kike niko pale nje nimetulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuisha habari yake Paula sasa jamani, mama Kija huyo. Lakini kwa sababu ni mimba ya kwanza haiwezi kamharibu sura. Kwa sababu ni mimba ya kwanza haiwezi kamharibu sura. Mdau huyo ameandika maoni yake. Wadau wengi wameandika maoni yao mengi sana. Nami nakusihi, hebu andika maoni yako hapo chini. Maoni yako ni ya muhimu sana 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 sana.